Ndaki kabisa wa Simba. Kwanza mimi jina langu Idarus Saleh Omar, maarufu mzee wa kuteseka.
Mzee, unateseka kwa nini?
Wa kuteseka sana. Nateseka, kuna mambo nateseka.
Eh? Sio kwa ajili ya Simba.
Hapana, Simba hainitesi. Simba iko vizuri. Na sasa hivi tuko juu. Wale watu wote walioongea ovyo, sisi tumeongoza ligi, wenyewe tumerudi, wako chini sasa hivi. Wanatusubiri.
Bwana mzee wako, tuanzie hapa. Jana kulikuwa kuna mchezo wa ligi kuu ya wanawake kati ya Yanga dhidi ya Simba. Tumeshuhudia mnyama Simba akiondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa KMC. Watu walifagia uwanja, hatimaye mnyama akaondoka na alama.
Na
Hii inatoa kiashiria cha namna gani?
watahama tena uwanja. Kwa sababu tumeanza na wanawake kufungwa na wao wanakuja kufungwa tena.
Eh?
Na wao wanakuja kufungwa na hama.
Mzee.
Kweli nakwambia.
Mbona kama mnatoa kama hivi?
Hapana, kwa sababu mambo yao bila kupita mlango wa nyuma hawezi kutoboa.
Eh?
Hawezi kutoboa.
Ni kitu gani ambacho kinawafanya Young Africans mpaka mnawazungumza kiasi hiki? Mnawapelekea ule ubaya ubwela?
Ni kwa sababu wao waliofanya nyuma huko, sisi wanatusumbua sana. Maneno mengi, mara tumefika fainali sisi shirikisho, kumbe wanahangaika tu. Lakini kidume ni Simba.
Eh?
Kidume ni Simba. Na mpaka leo hadi dunia nzima namjua Simba. Kwa sababu wanayofanya ni makubwa
Ni performance ya Simba ndio inafanya mnatamba kiasi, au ni Young Africans kupoteza mchezo dhidi ya klabu ya soka ya Azam na Tabora?
sana. Hapana bwana, tuko juu sasa, wachezaji wote wako bora bwana. Wale wazee sasa washaanza kuchoka.
Wanasikia nani?
Sina Yanga. Wewe chama sio tumwache wewe kweli chama tena wewe kweli?
Eh?
Huo ganga maharage bwana sio chama.
Ugali?
Na maharage sio chama ule.
Mzee. Eh?
Yule sio chama tena. Wewe Dube kaja Tanzania hapa, ana misimu karibu mitatu, ana goli ngapi? Sasa
Yanga hawana uwezo wa kumiliki.
una mtu hapo?
Eh?
Una mtu?
Kwa hiyo hii ni pengine inawafanya Simba
Tatizo watu wanavamia sehemu za watu. Wewe leo mchezaji unamuona kaja kwenye klabu fulani, unaona bwana unaenda kumchukua kwa ajili kwa sababu ndio mkono mtu, kumbe unajikomoa mwenyewe. Umeona? Leo shida wanayoipata wanadaiwa. Wanadaiwa
kushusha Kasino kwa pakubwa.
tena vibaya mno. Na hawahasabili hapa sasa hivi. Hela hawana. Waganga wanadai. Okra wanadai. Sio mnavizushe.
Unaelewa sio?
Wameshakuja tuombe samahani zamani sana.
Waliwapata. Wanaomba radhi.
Na nakwambia hivi, alikamwe sio kusafisha uwanja, wamepigwa ngapi?
Kimoja.
Basi.
Eh?
Ndio sasa tunamwambia kama anasafishe na uso wake.
Eh?
Na uso wake Yanga anamwacha yule.
Young Africans.
Sana. Wale tunawaambia TFF, tunawaomba waangalie sheria zao. Kwanza Alikamwe yeye anafanya mambo kama ni ya kwake, yani hiyo TFF ni ya kwake. Wao wameomba ombi uwanja wa KMC, lakini tunashangaa leo hawajapewa jibu kama atumie uwanja wao, wanakwenda tu wanasema wanasafisha. Wale tatizo lao mlango wa nyuma wanahangaisha, wameenda pale wanajua fanya wanasafisha, wanasafisha nini sasa? Kwani ina maana manispaa wameshindwa kusafisha uwanja?
Eh?
Wameshindwa kusafisha uwanja manispaa, lakini wana mambo yao kushirikiana sasa, waganga wao wana habari wanafunga mpaka na Tabora.
Eh?
Mpaka Tabora.
Mbona umefika huko mzee?
Sasa Tabora akawaambia sisi tunakupa asali. Yule Azam kakupa sikilimu, tunakupa asali. Akamwambia na wewe nipe tu. Wewe mtu mtu nampenda sana.
Inaonekana mashabiki wa Simba baada ya kufungwa kwa Young Africans kati ya Azam pamoja na Tabora mmefurahia kweli kweli.
Tunafurahia kwa sababu gani? Wao wanafurahia zaidi tunapo hata tukitoka ndio wanafurahia.
Eh?
Wao wenyewe tukitoka ndio sio wanafurahia. Ila tukifurahia sisi, wao wanachukia. Wao wametupiga tano hapa mpaka mabango wameandika. Ile Yesu mkifurahia kwa mdomo tu wanalalamika.
Sasa nyinyi si mmefungwa na Yanga?
Yanga katufungaje? Nani katufunga? Nani mshambuliaji gani alitufunga sisi?
Eh?
Mshambuliaji gani alitufunga sisi?
Mmefungwa 5 na Yanga.
Na nani? Hajafungwa.
Mmefungwa 2-1.
Hamna kipya, wote tayari.
Ya karibu.
Vyote tayari hivyo.
Bado tena mkafungwa tena katika ligi kuu msimu huu mkafungwa tena na Yanga.
Hivyo tayari, vyote mshapita hivyo. Misimu minne.
Huko nyuma mpaka wao wanalalamika, kweli timu yetu ya Yanga hii kweli timu? Umeelewa mjomba? Kwa hiyo mimi nakwambia tena, wakitaka wastaki wasome kwa viongozi wa Simba. Sio, umeelewa?
Unaelewa mimi?
Sisi binafsi tunatoa ushauri kwa Yanga
Mashabiki wa Simba wametoa ushauri.
sana, tunatoa ushauri kwa Yanga wasipanic, watulie. Wakishatulia, tunataka tuwape ushauri mmoja mzuri sana. Wale masuala ya kukopa kopa isiwepo, wanakopa sana ili watu waone wakula wazuri, kumbe hamna kitu. Kuna wachezaji pale wapo kwa mkopo, wao wanasema wamemsajili, wanasajili, kumbe uongo eh?
Mtihani hao.
Unajua.